Karibu Tuzo Online.
Na shirikisho hana quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni vema tukaambiana black and white, hana quality ya ligi ya mabingwa Afrika. Apambane nafasi ya tatu ama ya nne na wengine huko, akashiriki kombe la shirikisho, lakini quality ya kucheza ligi ya mabingwa Azam FC hana quality hiyo. Amachie mnyama Simba akashindane na sababu sisi tusipoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba unatunyima nafasi ya kushindana na kina Al Ahly, wa kushindana na kina Esperance, tunakosa nafasi ya kushindana na kina Mamelodi. Bana, kwa mtu anasukuma huko ataniua.
Na mgadi, na mgadi, na mgadi.
Ah, unanigadi eh?
Na mgadi, kamanda nipo.
Familia.
Familia. Familia ile ile.
Ni gadi kaka. Ni gadi kaka.
Twende kazi.
Sasa Simba nyuma miko, kweni makini.
Ah, nimeshamgadi.
Wana tabia wizi vibaya mno hawa watu.
Aloge hapa leo. Hamna. Hapa kamanda unaye kaka. Kamanda unaye. Na nyumbani kwa kule.
Kweni makini na mifuko yenu jamani.
Basi usijali.
Hatuko wenyewe. Kwa hiyo Azam FC kusema kweli, na nyinyi msaidie kumwambia apambane na nafasi ya tatu. Hana quality ya champion, atadhalilika na atatukanisha taifa vibaya mno.
Sawa, Ahmed Ally, Chama amemaliza adhabu yake lakini hajaonekana leo. Nini shida?
Chama ni majeruhi. Chama aliumia katika mchezo wa kombe la Muungano nusu fainali pale, akawa ameumia nyama za paja. Chama na Miquissone wameumia nyama za paja, nyama za paja. Kwa hiyo bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari ni kwamba wanahitaji kama siku 8 hivi za kuweza kukaa sawa sawa. Lakini kwa upande wa Kibu Dennis Prosper, yeye ameumia enka katika mechi dhidi ya Namungo. Kwa naye anahitaji muda kwa ajili ya kukaa sawa sawa. Lakini vijana wetu wote wanaendelea na matibabu, watakapokaa sawa sawa, ligi ikiwa bado haijakwisha, watakuja kuitumikia Simba katika mechi zetu za mwisho za heshima.
Azam wanasema pona pona yenu Dube hajakuwepo.
Kwanza, Dube kuto kuwepo ni udhaifu wa Azam FC. Mchezaji wako mwenye mkataba hapaswi kuwa nje ya timu. Kitendo cha yule bwana kuto kuwepo ni udhaifu wao wenyewe Azam FC. Na hawana wa kumlaumu. Wewe mchezaji una mkataba naye, anakaaje nje ya msimu? Sababu madai ya mchezaji ni kwamba hana mkataba mwingine huo wa 2024, huo ndo hautambui, japo mzigo wa watu wamechukua. Kwa hiyo huo mkataba hautambui, lakini huu msimu haujaisha. Kwa nini Dube hachezi? Ni udhaifu wao wenyewe. Mchezaji wako mwenye mkataba anapaswa kuutumikia mkataba wako. Kwa hivi sasa Azam waitakiwa wawe na kesi nyingine ya kumshtaki mchezaji huyo kwamba huyu hautumikii mkataba wake. Kwa hiyo huo ni udhaifu wao wenyewe. Hawana wa kumlaumu. Mchezaji akiwa na mkataba anatakiwa kuutumikia mkataba wake mpaka aumalize huo mkataba, sababu yule mchezaji hajaukana huu mkataba wake wa sasa, ameukana huo mkataba wake mwingine. Sasa huo mwingine achana nao, huu mbona hautumikii? Kwa hiyo ni udhaifu. Lakini hata angekuwepo, achana na Dube, hata Bob Marley angekuwepo hapa, tulikuwa tunamfunga hii leo.
Semaji, kiwango cha Ladack Chasambi tunakizungumziaje?
Ladack Chasambi, umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi. Huyu mkubwa eh? Miaka miwili. Sababu Ladack ana 14, wewe una 16. 14. Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni mali ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zangu.
Msimu ujao ni kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia Tunazungumzia next generation, msimu ujao Mbavu anakula Chasambi, Mbavu anakula Kibu, Mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu umemalizika, unamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Dennis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Dennis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda, ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Hawa watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu, Kibu, Kibu. Na mimi niwaambie,
Kuna kamera nyingine huko.
mmechoka au mbona mnaanza
Mashabiki,
mashabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe. Na nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanamtaka mtaka Kibu, niwaambie watafilisika vibaya mno. Watu wote wanaomtaka Kibu, Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida. Watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu, hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports, mchezaji tunayekuwa tunamtaka sisi. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12.
12 mem.
12 hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12. Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa, amezungumza kitu kizuri sana. Leo si siku yetu tunaongea tu leo. Acha tujimwage mwage. Mike Shen chini kidogo. Sura ionekane. Na hapa sura si ipo.
Na mashine sina nguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chora Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri si mlisikia sakata la Faisal Salum Fei Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Hata sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi maisha ya kitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni una mchezaji ni mali ya Simba, utaishi kifalme Simba Sports Club. Kila mchezaji wa Simba tunamtreat kama mfalme, kama walivyo wachezaji wengine. Hatuangalii ametoka Ghana, ametoka Dubai, ametoka Malaysia, ametoka Simiyu, ametoka Mwadui, ametoka sijui na Nkomolela. Tunachoangalia sisi, huyu ni mchezaji wa Simba, anastahili kupewa maua ya kisimba.